Kishamba TV tupo pamoja na wewe za kichwa. Uoyo, uoyo, uoyo. Asante sana.
Bwana, umetoka kuongea hapo na simu ilikuwa ya Ibra Bacca nini?
Bwana, hii ni Mo. Hii ni Mo.
Alikuwa anasemaje?
Amesema bwana, leo ushindi upo na tunatoboa kwenda nusu fainali.
Unasema amechungulia nini?
Yaani hiyo ndo ishatoka sasa, ndio maana ile simu nimepokea hivi. Ukiona koti la babu limeshikiliwa, ujue kuna chembe chembe na alikosi chawa.
Kwa hiyo tukikaa karibu na wewe tunayapata magoli ya Simba leo.
Sana utayapata mengi na mengi na mengi.
Nani na nani anafunga leo?
Bwana, kwanza Chama anaweka kwanza na akiweka goli la kwanza yeye kipindi cha kwanza, basi ujue magoli mengi yatatiririka.
Okay.
Yeah.
Bwana, mnaenda kuvaa mfupa mgumu. Ahly ambayo wana Simba wana soka wanasema kwamba ni timu ambayo inabadilika ikishafikia kwenye hizi hatua. Mko tayari kubadilika nayo?
Yaani ni National Ahly ni timu bora barani Afrika, imekuja katika ardhi yetu, imekuja na vitu vyake, imejipanga mpaka vyoo vya kujisaidia, lakini kwenye uwanja tutamkaribisha uwanja Benjamin Mkapa, tutahakikisha tundu lake lipo mahala upande gani, ili tuweze kulitoboa na tuweze kupita kwa kishindo, ili Afrika nzima ishangae kwa nini Simba Sports Club imepita kuingia nusu fainali.
Yeah. Bwana, nimeona viongozi bwana wa Simba Mangungu, try again, Mo hawajaongea. Ni kama mechi tayari ishachezwa hii.
Yaani ukiona viongozi hawajaongea basi ina maana mechi ishaisha, na mechi hiyo yani wanaamini kwamba kushinda tutashinda nyumbani, kishindo kikubwa, na baada ya kushinda ndio sasa wataongea, wanangu mnataka nini? Vijana wangu semeni mnataka nini? Niwafanyeni kitu gani? Kwa hiyo leo hii dakika 90 kwenye uwanja tupeane. Baada ya hapo utanitafuta.
Kwamba
Ya, kwa Mkapa.
utafuta?
Utanitafuta. Utaniambia bwana mjukuu wa mzee Majuto uliongea kwamba kweli yale maneno aliyosema bwana bosi mkuu kweli yameonekana hapa. Magoli yameonekana ya kishindo na watu wamekuwa na vibe kama lote. Tunasubiria ndala mbili ambao waliokuwa na msiba wa Azam, bado maombolezo hayajaisha, na bado sasa hivi kinachofuata ni kiama cha Mamelodi Sundowns.
Lakini kaka, tunazungumzia Simba na Ahly hapa.
Ina maana nimekuunganishia kwa sababu maneno yangu kama umeyaelewa, nadhani hatuwezi kuyarudia tena. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe kesho unakuja kutazama show huji?
Siwezi kuja kutizama show ya hiyo show ni ya watoto. Mtu mkubwa nitakapokuwa nimefanya kazi yangu basi nawachia watoto. Na ndio maana watoto leo mi nimewakaribisha wengi, wamekuja katika uwanja Benjamin Mkapa kwa silaha yao kubwa ni nauli yao ambao watakaoingia nao katika uwanja Benjamin kwenda kumuona Chama, kwenda kumuona mzee wa pasi milioni. Umeelewa? Yaani nadhani kila mtu ashamjua Fabrice Luamba Ngoma. Yeah. Kwa hiyo kila mshabiki ambaye ni wa Yanga, ina maana ukija uwanja Benjamin Mkapa umekuja kuisapoti Simba Club, Simba Sports Club, Afrika nzima. Hii inaonekana kwamba ni mashabiki wa Simba umekuja kutusapoti.
Tamchomoa kweli Ahly?
Ahly anakufa nyingi.
Hapa leo.
Ahly sisi tunambonda na tunaweza kumkafini pamoja na kumnyoa nywele na kumweka vizuri na kwenda kumsafirisha kwao. Yeah.
Bwana, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Chupa kama zote.
Hizi chupa ninaashiria tajiri wetu Mohamed Dewji ambaye amesababisha sisi kufikia hapa na kuwa na furaha hii ambayo tuko nayo leo.
Kwa haraka haraka tu, furaha hii itaendelea kuwepo baada ya dakika 90 au unaiona furaha ikikatizwa hii?
Furaha itaendelea kuwepo kwa sababu Al Ahly kaja na mapipa, lakini kasahau uwanja wa ndege pamoja na uwanja wa mpira na hoteli ambayo amefikia alisahau. Angebeba vyote ndio tungesema Al Ahly anaweza kashinda. Na kuambia hapa Baraka Mpenja akitangaza goli la Chama kuwa ndo goli la kwanza, kuna goli 7 Kwa Mkapa.
hapa kwa Mkapa.
Na kama Chama hajafunga goli la kwanza kuna goli 4. Hii siku ya leo National Ahly hapa Tobo. Na ni mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria kwa muda mrefu. Robo robo 4 maana yake ni kilo moja. Kilo moja ni robo finali ya 5. Kwa robo finali ya 5 tunakutana na National Ahly ambaye tunamfahamu ndio timu kubwa duniani kwa sasa, kwa sababu ukubwa wa timu ni mataji. Kwa hiyo mwenye mataji mengi duniani ni National Ahly na ndio timu kubwa.
Sisi tunafurahia na ndio maana tunashangilia kukutana naye.
Kuna ugumu wote wa kukutana na Ahly leo?
Kwetu sisi bwana, kutokana na namna tulivyojipanga leo na wachezaji wetu wakijituma ndani ya dakika 90, mimi sioni ugumu zaidi ya kumnyonyoa na kumwambia mapipa yako nenda. Na hapo pili, ukiwa porini unaweza ukaenda na mapipa, majaba, chumvi, nyanya, sufuria na kila kitu. Ukisikia simba anaunguruma lazima utakimbia.
Bwana, tukutane dakika 90.
Haya, asante sana, asante.